Leo ni siku ya wafanyakazi duniani, japokuwa imeathiriwa kwa kiwango kikubwa sana katika kuadhimishwa kwake kutokana na janga la korona linaloendelea kutesa dunia kwa sasa. Nchini Tanzania, Rais Dr. John Magufuli amewapongeza na kuwatakia heri ya sikukuu wafanyakazi kote nchini. Tupate taarifa kamili.
Kuadhimishwa kwake kutokana na janga la korona linaloendelea kuitesa dunia kwa sasa. Nchini Tanzania, Rais Dr. John Magufuli amewapongeza na kuwatakia heri ya siku ya wafanyakazi nchini. Rais Magufuli amesema licha ya kwamba sherehe hazitofanywa, lakini anatambua mchango wa wafanyakazi nchini na kwamba serikali inaendelea kusimamia maslahi yao na kuboresha mazingira ya kazi. Taarifa iliyotolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu imesema Rais Magufuli amewataka wafanyakazi hao kuendelea kuchapa kazi kwa juhudi na maarifa ili Watanzania waendelee kunufaika na huduma wanazozitoa katika maeneo yao ya kazi, huku wakichukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu wa afya katika kujikinga na korona. Rais amewasisitiza wafanyakazi kote nchini kwamba janga la korona kamwe lisiwe kikwazo cha wao kurudi nyuma na kuacha kuwahudumia wananchi, akiamini Mwenyezi Mungu atawavusha. Aidha, amewapongeza waajiri wote wa serikali na sekta binafsi, huku akitoa wito kwao kutotumia ugonjwa wa korona kama kigezo cha kuwanyanyasa wafanyakazi. Wakati Rais Magufuli akitoa mwito huo kwa waajiri, tayari kampuni mbalimbali zimeshaanza kupunguza wafanyakazi, huku wafanyakazi wengine wakikatwa mishahara kwa asilimia kadhaa kutokana na janga la korona kudhoofisha sekta nyingi duniani. Mwenzetu Temaluge Kasuga amezungumza na Dr. Aggrey Mlinuka, mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waajiri Tanzania, ambaye ameiomba serikali kuchukua hatua madhubuti katika kipindi hiki.
Ndiyo, tunawataka waendelee kustahimili pale ambapo ajira sipo. Ni jambo la kushukuru kama mfanyakazi anaweza akawa bado kwenye ajira, kwa sababu kuna baadhi tayari ajira zimeshapotea. Tumependekeza tusimamishe malipo ya NSSF, michango ya waajiri na michango ya wafanyakazi ambao ni asilimia 10 10, ni asilimia 20. Tumependekeza kusimamisha michango ya mafunzo study and skills development levy ambao ni asilimia 4.5. Tumependekeza vile vile kusimamisha michango ya mfuko wa fidia kwa mfuko kwa wafanyakazi wanaoumia wakiwa kazini ambao ni asilimia 1. Tunadhani hizi asilimia 25 kama hazitalipwa kipindi hiki zitasaidia angalau kuweza kuwapa chochote wafanyakazi ambao wako katika hali mbaya sana kwa kipindi hiki. Lakini vile vile tumependekeza kupunguza kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, kutoka asilimia 18 kwenda mpaka asilimia 14 kwa kipindi hiki. Tumependekeza vile vile kusimamisha corporate tax, kupunguza corporate tax kutoka asilimia 30 mpaka asilimia 25. Lakini tumependekeza vile vile masuala mazima ya PAYE nayo yakaangaliwa kwa kipindi hiki. Tungependa vile vile wenzetu wa benki kushirikiana na Benki Kuu kama wanaweza kusimamisha riba.
Kulikuwepo na mapendekezo ya wafanyakazi wapewe pensheni ya miezi 3 waweze kujikimu kipindi hiki cha janga hili la corona. Nyinyi kama chama cha waajiri mnashauri nini juu ya hili?
Chochote ambacho kitapunguza makali ya maisha ya mfanyakazi tunakiunga mkono. Hakuna mwajiri anayetaka mfanyakazi wake awe katika hali mbaya.
Hata hivyo, ni yapi matamanio ya wafanyakazi hapa nchini?
Mimi kama mtumishi wa serikali nimepokea vizuri maadhimisho ya siku ya wafanyakazi.
Tumefurahi kwa sababu tumekuwa kazini na tumeendelea kuchapa kazi.
Tunaendelea kuchapa kazi kwa tahadhari.
Tunaomba serikali iweze kuingilia kati ili angalau tunapopitia kipindi hiki kigumu bado watu tuwe tuna uwezo wa kuendesha maisha kupitia maslahi tutakayokuwa tukiyapata.
Siku ya wafanyakazi duniani huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe mosi ya mwezi wa 5, lengo likiwa ni kubainisha changamoto na mafanikio ya sekta hiyo duniani kote.